Huyu Morocco ambaye sasa hivi tunaona kama tunaweza tukamudu, yani mchukue huyu Morocco afu ukakutana naye kwenye AFCON. Unaona balaa jinsi ilivyo.
Yeah.
Huyu Afrika Kusini ambaye watu wamemchukulia poa, aina wachezaji ambao walikuwa nao AFCON ambao wao wanacheza ligi ya ndani, chukue na saizi walioenda, vikosi viwili tofauti.
Vitatu tofauti.
Yes, kwa hiyo chance yoyote kama taifa, na ndio hii nafikiri, yani taifa ni kama vile tumeona mbona kama sasa hivi ndio chance pekee, licha ya kwamba bado kuna ugumu, ila bado ndo tunaona ndo chance yenyewe. Maana baada ya hapa kusema tena kuja kutoa kombe kama taifa ni katika ngazi ya kimataifa, da aisee, kuna ugumu mkubwa sana. Ni mara nyingi huwa sipendi kuweka neno haiwezekani, naweka ugumu. Ugumu ni wa kiwango cha juu mno. Kwa hiyo nafikiri kuna kila sababu sisi wenyewe wachezaji wenyewe hata wakiwa uwanjani wanajua, yani inabidi wanakuwa wanacheza afu wanajua oya, yani hakuna chance nyingine tena ya kusema kwamba bwana tunaweza tukabeba kombe kama taifa hivi bwana, hili ni kombe letu tumetoa katika ngazi ya kimataifa zaidi ya hii, licha ya kwamba pia nao ina ugumu wake.
Kwa hiyo kitaalam kusikia unatumia neno ni, yani kuna ugumu, maanake unakaribia impossible.
Aise ugumu aise mkubwa. Ya, we useme kwa mfano World Cup, yani kwanza hiyo sahau tu basi, kwa sababu kwanza hata kufuzu kwenyewe hatujawahi.
Hatujawahi.
Kwa hiyo huwezi kwanza kuongelea kitu ambacho hata kufuzu kwanza tu haujawahi.
Yeah.
Kwenye AFCON tumewahi kufuzu, lakini hatujawahi hata kutoka kwenye group.
Kwenye group stage, yeah?
Sio tu kutoka kwenye group stage, nafikiri hatujawahi kushinda hata mechi.
Kushinda mechi, yeah.
Kwa cha kwanza ili kwanza kutoa kwanza kombe lenyewe, step ya kwanza ni kushinda mechi kwanza kabla hata hujafikiria kutoka kwenye group.
Yeah.
Step ya pili ni kutoka kwenye group kufuzu kwenda hatua ya 16 bora.
Alafu uombe njia rahisi.
Ndio uanze sasa kupiga hizo hatua. Kwa hiyo njia pekee ambayo yani ya kutoa ubingwa, cha kwanza tuanze chani, licha ya kwamba ina ugumu, kwa sababu pia tunawachukulia Morocco kama vile tunaenda yani kuwazungusha zungusha tu. Wenyewe pia hizi kelele hizi watakuwa wanazisikia. Watakuwa wanaona kwa wao pia wanataka kutufanya sisi daraja, wana banta lao huko na Kenya huko wanazodoana. Kwa sisi yani ndo tukaonekane daraja. Kwa hiyo wanaweza kaingia uwanjani pia vile vile wakauma meno. Sio kwamba ni timu nyepesi. Wakiamua pia nao kulezi standard wakacheza yani punch for punch. Tunaweza tukanatoka pale uwanjani kila mtu yani anatokea, hujui katokea wapi, yani unamuita unamtafuta Ahmed, mbona simuoni? Yaani kaenda wapi yani ghafla ni hamna mtu anaonekana. Kwa hiyo nafikiri yes, tunatakiwa tuwe positive, tunatakiwa tuisupport team, lakini binafsi mimi huwa sipendi pia kuwatoa watu moja kwa moja, ujue kwenye uhalisia mechi bado haijashindwa, haijashinda, kwamba ni lazima matokeo yapatikane pale uwanjani. Tutaongea kote huku nje, tutapeana hamasa, tutafanya nini. Tunaofanya hamasa tuingie uwanjani. Kuna wachezaji 11 watakiwa wa make decision, na hayo maamuzi wanayofanya asilimia kubwa yanatakiwa yawe sahihi dhidi ya mpinzani ambaye naye hachezi na wachezaji watano uwanjani, naye ana wachezaji 11 ambaye pia anajua kuna dakika 90 za kwenda nusu fainali, naye ilihitaji pia analihitaji vile vile pia. Kwa hiyo tutafanya yote haya, ila tusiwekane, yani tusipumbazane, yani kwamba hawa tunaenda tunawabutua tu.
Sio push over. Sio push over.
Hawajafika hapa pia kwa bahati mbaya, yani kusema tu tunaenda tunawabutua tu. No, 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 no.